Wakiongozwa Na Mbunge Wa Narok Kusini Katilai Ntutu Wamewashukuru Wakaazi Wa Eneo Hilo Kwa Kutofanya Maandamano Ya Ghasia, Huku akiwakashifu Baadhi Ya Viongozi Akiwemo Seneta Ledama Ole Kina Kwa Kuongoza Maandamano Licha Ya Msimu Huo Kuwa Ni Muhimu Zaidi Katika Utalii Wa Masai Mara. Ntutu Amesema Kuwa Maandamano Hayo Yameathiri Sekta Hiyo Kwa Njia Kubwa. Akizungumza Katika Uzinduzi Wa Kisima Cha Takriban Milioni 7.5, Mbunge Huyo Amesema Kuwa Serikali Ya Kenya Kwanza Iko Na Njia Mwafaka Ya Kufufua Uchumi Wa Nchi.
Ningependa kuwashukuru watu wa Narok South. Hamukukubali kuingia maneno ya maandamano. Tuliingia serikali, tulipata serikali iliporwa, pesa ilichukuliwa, sanduku ikabebwa empty. Isitoshe watu wakaenda kuomba deni, kuweka nchi tena deni. Sasa tulijikuta ndani ya shimo. Badala ya watu wale tuliwashinda kwa kura kutusaidia, wanaenda kupeleka watu kwa street, kuchoma mali ya watu, kuua watu. Ningependa kuwashukuru watu wa Narok County sababu tulikataa hiyo. Hata nilishindwa na mheshimiwa senator yetu Ledama, nilikuwa namuuliza yeye, Narok County sisi tunategemea watalii, na wewe unaenda kuambia watu wafunge barabara hiyo, watalii wasiende Mara. Sasa hiyo ni story gani, my friend? Sasa option ilikuwa tatu: kuendelea kulima shimo, kwenda chini kuomba madeni, kuocha hapo na kusimama kutofanya kitu, ama kutafuta njia ya kutoka. Tukaamua tuwezi omba deni, wacha watu wasikie uchungu kidogo. Tukapunguza kutoka 900 billion zikakuja 600 billion, na next year tutaomba 300 billion ama 400. Na next 2 years hatutahitaji deni kutoka nje, na hii nchi itakuwa mahali mzuri.
Baada